Na mtazamaji, kwingineko ni kuwa vyombo vya habari vimehimizwa kuwajibika na kutoegemea upande wowote ili kuchangia katika ustawi wa taifa, wakati nchi hii ikishuhudia mdahalo kuhusu ripoti ya jopo la maridhiano na janga la COVID-19. Huu ndio uliotangulia ama ulioandaliwa kwenye kongamano la maafisa wa ngazi za juu kwenye vyombo vya habari kutoka China na bara la Afrika. Aidha, serikali ilihimizwa kuondoa ushuru unaotozwa vifaa vya kidijitali vinavyotumiwa na vyombo vya habari ili kupiga jeki utayarishaji vipindi zaidi vya humo nchini. Jacqueline Wambiru anatuarifu.
Miito ya ukweli na uwajibikaji ilisheheni kongamano la maafisa wa ngazi za juu wa vyombo vya habari kutoka Uchina na bara Afrika ambalo lilisadifiana na maadhimisho ya miaka 20 ya ushirikiano kati ya Afrika na Uchina. Wadau wa sekta ya habari wakiongozwa na Baraza la Vyombo vya Habari humu nchini waliangazia umuhimu wa teknolojia ya kidijitali kwa taaluma ya wanahabari, mbali na kudumisha maadili, ushirikiano na uhalisia ili kuimarisha mchango wa sekta hiyo katika jamii.
The opportunities presented to purveyors of hate speech and fake news, the ability to edit photos, insert fake headlines, and all that is a challenge that we must face and know that we must consistently find for human values. Journalists must stick to truth, and that the media and the tools of ICT that we have be used to drive the conversation forward.
Afisa mkuu mtendaji wa halmashauri ya kuorodhesha filamu humu nchini Ezekiel Mutua alitoa changamoto kwa wanahabari kutayarisha vipindi ambavyo ni muhimu kwa ujenzi wa taifa.
The way forward in terms of focusing the conversations around how the media relates with China or African media report Chinese issues, that conversation must be centered on the role and place of China in African development, if it's going to make sense. Because it has to begin with the people. It has to be the story of the people. How is China impacting development in Africa? How is China impacting the political dimensions? What is the place and role of China in the African development? Because the moment it begins from that perspective, then the media as the custodian of public interest begins to find meaning in shaping the conversations in an accurate and meaningful manner.
Naye mkurugenzi mkuu wa shirika la utangazaji la Kenya KBC Dr. Naim Bilal alisifia ushirikiano uliopo kati ya Kenya na Uchina ambao wameimarisha ubadilishanaji wa vipindi kati ya mataifa hayo.
I thank China for this involvement, which has also been manifested in other areas at Kenya Broadcasting Corporation. I must say that we actually pioneered some unique collaboration with China in what we may call cultural exchange program, where we have been able to air Chinese movies, Chinese drama. It is my hope and prayer that this collaboration is expanded to the wider sphere of media in the country.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa baraza la vyombo vya habari humu nchini Maina Muiruri alihimiza serikali kuondoa ushuru unaotozwa vifaa vya kidijitali vinavyotumiwa na vyombo vya habari ili kupiga jeki utayarishaji wa vipindi zaidi vya humu nchini.
These include appeals to the government to consider zero-rating taxes on digital tools used by the media to help the small ones grow, not just survive. Regulation of digital distribution of content and enhancement of media information and digital literacy programs, especially in education institutions, to create responsible use of media content instead of reverting to draconian laws to regulate the digital space.
Kongamano hilo chini ya kauli mbiu ushirikiano wa vyombo vya habari kati ya Kenya na Uchina katika enzi ya kidijitali lililenga kuimarisha uhusiano wa vyombo vya habari baina ya mataifa hayo na kutathmini mbinu za utoaji msaada wa kiufundi kupiga jeki juhudi za kuifanya sekta hiyo kuwa ya kidijitali. Jackie Wambiru, Darubini ya Channel 1.